Kwa viwango Berkane iko chini ya Simba, if I'm not mistaken.
Yes, ni kweli
Kwa hiyo Simba wataingia kama favorite.
eh?
Yes.
Lakini quality of player.
Ingawa tukitaka kuangalia msimu ulivyokuwa, Simba wamecheza na timu za Kiarabu zote. Wamecheza na timu, unajua tukisema Uarabuni, Afrika ya Kaskazini, ukanda ule wa juu, wamecheza Misri, wamecheza Tunisia,
Ukanda wa UNAF, Tunisia, Algeria
No.
wamecheza Algeria, wamecheza Libya, na sasa hivi wanakwenda Morocco kumalizia.
na Libya, bado Morocco tu.
Yeah.
Sawa. Na huko kote wamepata matokeo mazuri. Unajua Simba kwenye mpaka kufika sasa wamepoteza mechi mbili tu za kimashindano.
Yeah.
Mind you, kwa mtu wowote akidhani kama Simba imepita kwa bahati bahati, aangalie huko nyuma rekodi zinasemaje. Walicheza na Libya wakashinda 3-1 hapo, kule bila bila.
Yeah.
Walicheza walipokwenda Tunisia walishinda nje ndani.
Yeah.
Sawa. Wamekwenda Misri wamefungwa away, wameshinda nyumbani. Walivyokwenda Algeria walifungwa away, wameshinda nyumbani. Hizo ndo mechi mbili walizopoteza. Sawa. Walivyokwenda Angola wameshinda nyumbani, wametoka sare ugenini.
Yeah.
Wamecheza South Africa wameshinda nyumbani, wametoka sare ugenini. Sasa wanakwenda kucheza Morocco.
Yeah.
Hiyo ndo njia ya Simba ilivyokuwa. Yes, Berkane wana uzoefu. Ndio timu ambayo imeshinda labda kwa taji hili mara nyingi. Wamecheza fainali nyingi alikadhalika. Nadhani naondoa neno langu la mwanzo.
No.
Pamoja na ranki waliokuwa nao Simba, Berkane mimi kwangu ndo favorite.
Oh.
Yes, kwa sababu nimerudi kwenye rekodi yao ya kushinda vikombe vingi,
Mbona umebadilisha ghafla? Eh.
Yeah.
kucheza fainali nyingi compared to Simba ambayo inacheza fainali
Yeah.
Wamecheza fainali tano, katika fainali tano wamechukua tatu.
ya pili. Hao watu sio wa kuwaona ni wadogo. Hao watu ni wakubwa, hasa inapokuja shindano hili. Wana uzoefu, fainali 5, wameshinda 3. Wamecheza na Simba of course, waliwafunga nyumbani goli 2, Simba walishinda hapa goli 1.
Yeah.
Kwa Simba wanaingia kama wadogo kwenye mechi hiyo. Haimaanishi watapoteza. Wanatakiwa kujipanga yasitokee yaliyotokea mwaka 1993. Na naamini vitu vinakwenda kwa uzoefu. Ukimsikiliza Mangungu ana kitu anakizungumza ambazo kinaonyesha kuna uzoefu ndani yake.
Yeah.
Waliupata wakati hizi za robo robo finali hizi. This time wamekwenda wakiwa wamejipanga sana, wakapata matokeo mazuri wakiwa away. Unajua pamoja na udogo wa Stellenbosch, lakini bado ni timu bora.
Yeah.
Nafikiri ashika namba 3 PSL. Sawa. Huwezi kushika namba 3 PSL ukawa bado upo upo tu mwepesi mwepesi. Tactically ni timu imara sana. Kwa hiyo kwenye hiyo mechi mimi naamini Berkane slightly wanawatangulia Simba.
Yeah. Wakati unazungumza nilikuwa navuta taswira kidogo. Jemedari, unaamini kwenye uzoefu ama unaamini kwenye ubora ama unaamini kwenye uzoefu na ubora tukizungumzia Simba na Berkane?
Vitu vyote viwili vinakwenda kwa wakati mmoja.
Okay.
Nikukumbushe, najua hivi utakuwa unajua tu.
Yeah.
Muda gani wamehangaika Manchester City kuchukua kombe la Champions League? Wakiwa bora kabisa.
Almost miaka yote ambayo walikuwepo.
Miaka 7.
Wakiwa bora kabisa.
Miaka 7.
Tena unaona bora lakini wamehangaika kuchukua kombe la muda gani sasa wanahangaika PSG kuchukua Champions League? Na wamepeleka mpaka Messi lakini bado wanahangaika, si ndio? Kwa hiyo uzoefu pia una mata.
Yeah.
Sawa, kwenye hiyo kitu. Lakini pia ubora na uzoefu ndio utakwenda kukupa kitu, kukupa ubingwa.
Yeah.
Kwa mimi naamini pia Berkane ni bora kwa sababu hao wanaostruggle nao Simba wanaostruggle nao hawa Stellenbosch walipigwa home and away. Tena away walichukua goli 5. Nyumbani walichukua goli 3-1. Sawa, kwenye makundi. Simba wamehangaika naye 1 bila bila bila. Maana yake Berkane wanakupa tahadhari. Simba wameingia wakicheza na Constantine. Simba away walichukua bao 2. Si ndio? Nyumbani na wenyewe walishinda 2, eh?
Yeah.
Si ndio? Lakini angalia mechi ya away ilivyowakuta Constantine 4 na Berkane. Nyumbani wameshinda goli 1.
Yes.
Lakini lolote lingeweza kutokea kama ingekuwa ni mechi ile unaotafuta alama, Berkane ongeza kutafuta Alama na mechi ile lolote lingetokea, lakini ilikuwa ni mechi ya kuvuka, wakaamini 1-0 sisi halina tabu.
Kwa hiyo hii inamaanisha Simba hata wasipotoa hili kombe hawapaswi kujuta.
Hapana, wanapaswa kujuta kwa sababu ni project ambayo imejumuisha muda.
Yeah.
Unajua tangu chukua siku msimu wa kwanza Simba wakati wanaondoshwa na TP Mazembe kwenye robo finali, walishinda mechi za nyumbani tu kwenye group stage, wakafungwa zote za ugenini. Sawa, walivyoenda robo finali nyumbani sare, ugenini wakapigwa. Msimu uliofuata wakaondoshwa, wakuingia robo finali. Raundi ya kwanza tu waliondolewa na UD Songo, away bila bila, nyumbani 1-1, wakaondolewa. Kwa hiyo ile hata ile ya kwanza it was just a fluke. Unaelewa vizuri?
Yeah.
Ni fluke, wakajikuta huko. Matokeo yalikuwaje? Kwenye group stage wamepoteza mechi zote za ugenini, wameshinda za nyumbani tu, wameenda huko wamepigwa. Sawa. Tulipofika round, I mean, msimu uliofuata hawamo, kwa hiyo walifluke. Baada ya hapo wakaanza kujenga kidogo kidogo uzoefu mpaka ilifika hatua Simba wakawa wanaitwa mwaka robo.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Na wewe hapa nataka kukukumbusha, ulikuwa unasema sasa watakiwa wavuke hii robo finali.
Kabisa.
Wasipovuka bwana wamezidi robo finali.
Ndio.
Hizi robo finali ndio katika kuijenga timu. Si ndio? Wamevuka this time, wamekwenda mpaka finali. Kwa hiyo wasipopata kikombe watajilaumu kwa sababu walikuwa wanasema siku zote hili sio eneo letu, na walimu wote waliopita Simba, kwa sababu Simba na wenyewe tuwape pongezi kwa pia ni timu ambayo imefukuza makocha wengi sana. Katika vitu tunapaswa kuwapongeza ni pamoja na kufukuza makocha wengi.
Kwa nini tuwapongeze wakati wamefukuza? Maanake wanawafukuza.
Si walikuwa wanatafuta yule ambaye wanahisi anaweza kuendana na kile wanachokitaka.
Yeah.
Okay.
Mpaka wamefika hapo na test test huko, alafu unafika hapo unasema this is the man we have been looking for. Ndio huyo anawavusha. Lakini na nyinyi pia kila mnapokwenda mkipigwa mnakaa chini as a club, jamani tufanyeje? Na kila mwalimu anayekuja anapewa malengo ya timu, na malengo ya timu siku zote Simba ilikuwa yakimtangaza mwalimu, wanasema sisi malengo yetu ni kucheza finali na kuchukua kikombe.
Yeah.
Mohamed Dewji 5 years back aliwahi kusema kwamba anataka kuiona Simba inachukua kikombe cha ubingwa wa Afrika na inatawala mpira wa Afrika. Swala kutawala lina msamia, lina, let's put it in bracket. Kutawala ni kitu kingine sana, lakini walau kufika finali na kuchukua kikombe wanaweza kukifanya sasa.
Lakini
Kuna utofauti kiasi gani wa kucheza fainali katika bara la Afrika kwa timu ambayo kama Simba ambayo tunaweza kusema kwamba ilifika 93, sio wachezaji hawa, sio mambo yaliyopo sasa hivi, ni vitu vingine, vitu tofauti kabisa.
Watu wengi wamebadilika. Wewe ulikuwepo Tanzania au ulikuwa bado? Sina kuuliza sasa unacheka.
Niache kwanza kidogo.
Wewe 93 ulikuwepo? Jibu ndio au hapana? Sipo tu.
Hapana.
Sasa unaona? Si ndio watu wapya tena na wewe unazungumza sasa hivi.
Ehe, na mimi sasa ndo nauliza kuna utofauti kiasi gani wa kucheza michezo mingine hususan kwa Simba ambayo ndio mara yake ya kwanza kucheza fainali katika wakati kama huu.
Aha. Unamuuliza nani? Mimi au wengine?
Namuuliza Ashraf kwanza, tuanze na Ashraf.
Utofauti upo wa kucheza fainali na
Ngoja kwanza, ngoja. 93 vipi?
Parefu.
Hakuwepo.
asikuwepo, kuna mission nilikuwa nazisikilizia. Yes, of course, unajua Jessica, hii ni michuano mikubwa na ndio maana tunaita klabu bingwa au shirikisho, unanielewa?
Sawa. Kabisa, kabisa.
Ni michuano ambayo wanakutana wakubwa. Kwa hiyo kucheza ligi na kucheza fainali ni kitu kikubwa sana, na ndio maana mimi ni miongoni mwa watu ambao siamini kwamba kuna kufluke kufika fainali. Ninachoamini home team, hiyo timu iko bora kuliko hizo zingine, unanielewa? Kwa hiyo kwa Simba umeona namna ambavyo wamestruggle kwa hiyo miaka yote tangu 93 mpaka leo hawakuwahi kufika tena kucheza fainali, lakini this time kila kitu kipo sawa kwa upande wao na wamekamilika kwenda kucheza hiyo fainali. Kwa hiyo tofauti ni namna ambavyo unakutana na wapinzani wagumu, unakutana na timu ambazo ni ngumu pia kimbinu wameimarika wenyewe, pia uwekezaji umekuwa ni mkubwa. Unajua kucheza kwenye ligi kuu au kucheza hizi mechi za FA ya ndani, unacheza na timu ambazo kama Simba always anaingia kama favorite kwenye mechi yote, lakini leo tumeanza kuangalia kwenye issue ya finali, unaona yeye anaingia kama underdog dhidi ya Berkane ambaye ana experience kubwa kwenye hiyo michuano. Kwa hiyo kucheza huku unatakiwa ujipange kweli kweli, na investment inaanzia kwenye vitu vingi. Mimi nasema Simba this time wamekamilika au ni timu ambayo imekamilika hadi kufika finali kwa mazingira yafuatayo.
Yeah.
Kitu cha kwanza ni kwenye uongozi.
Uongozi unapokuwa stable, kila kitu kinaenda sawa. Na tumeona msimu uliopita kulikuwa na migogoro mingi sana kwenye maeneo ya uongozi.
Yeah.
Leo hii Murtaza Mangungu tunazungumza naye, lakini last time watu walikuwa hawamtaki kuwepo pale, walikuwa wanataka ajiuzulu kwa sababu ya mwenendo wa timu.
Umezungumza kitu kikubwa sana hicho.
Lakini leo hii unaangalia hakuna shabiki yoyote yule anataka Mangungu ajiondoe, ni kwa sababu kwenye eneo la management kila kitu kipo sawa.
Yeah.
Ukiachana na hilo eneo, tunakuja kuangalia kwenye technical bench, eneo la ufundi. Simba walikuwa, Jemedari alikuwa anazungumza kuhusu kufukuza makocha kwa sababu walikuwa wanaamini kuna sehemu wanatakiwa kuwepo na wanahitaji huyo nahodha, wanamhitaji huyo Musa ambaye anaweza kuwavusha kutoka hiyo sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
No.
Wakaja kumpata Fadlu Davids na benchi lake la ufundi, akawaambia, na nakumbuka wakati anatambulishwa alizungumza kwamba huu ndo msimu ambao utaenda kuandika historia. Unanielewa, msimu wake wa kwanza, lakini namna ambavyo ameweza kuitengeneza timu, anawaambia watu naijenga timu. Ni kama mindset fulani, mind game kwamba okay, mnahitaji kuijenga timu lakini mnatakiwa mtulie, mimi najua nini nafanya, najua wapi natakiwa kuipeleka hii timu. Kwa hiyo pia hata kwenye eneo la technical bench kila kitu kipo sawa. Wamefanikiwa kuweza kuitengeneza timu ambayo hata wale ambao wanapata nafasi ya kucheza wote wanaamini kwamba hii ni timu na hiki ni kitu kimoja. Lakini pia eneo lingine ambalo wamefanikiwa ni kwenye eneo la wachezaji wenyewe. Unajua kila mchezaji huwa ana demand kucheza.
Ndio.
Kila mchezaji anaamini kwamba akasajiliwa Simba kwa ajili ya kucheza. Kwa hiyo unafurahia vipi kumuona Kapombe anacheza na Duchu uko benchi, alafu pia wewe uko benchi unafurahia? Kwa hiyo hayo maeneo yote matatu yamekuja kuitengeneza Simba imara ambayo leo inaenda kucheza fainali. Unaelewa? Na ndio maana mimi nikawa nazungumza kwamba hawajafuku, sio kwa bahati mbaya, investment ambayo imefanyika, utulivu ambao upo kwenye timu, na ndio maana hii inakuja kutokea. Kwa hiyo Simba amefika hapa kwa ukubwa ambao wameutengeneza.
Yeah.
Hakuna timu ndogo inaweza kufika fainali. Unaelewa? Inawezekana ikawa timu ndogo, lakini kwa huu msimu wamejiandaa kuwa wakubwa kwa ajili ya kwenda kucheza kwenye hiyo michuano. Kwa hiyo hakupita kwenye njia rahisi, na utofauti wa kucheza kwenye hii michuano na kwenye ligi ni namna vile ambavyo nimekuambia kwamba hii ni michuano ambayo kila unayekutana naye na kila hatua ambayo unaenda unakutana na watu ambao ni majanti, nao pia wana demand kuchukua ubingwa.
Jemedari, kwa nini inaonekana kama ni fluke? Kwa sababu ni timu ambayo imeshacheza tayari kwenye hizi hatua za robo fainali mara kadhaa mfululizo, maanake ni kwamba tayari kuna vitu wamejifunza, lakini kwa nini watu wanaona kama ni fluke Simba kufika fainali?
Sasa kabla Jemedari hajakwenda kujibu swali la Jessica, tumekuja na wageni
Ehe.
Okay.
na hawa ni wageni wa kutoka TCB Bank.
Karibuni jamani, karibuni.
Tumekuja hapa na bosi wetu, bosi Apollo, yupo Ramazani Msemo, ambao ni wageni ambao wamekuja kututembelea, lakini pia ukiachana na kutembelea, wao wana huduma zao ambazo wanazitoa. Na mpaka sasa tulikuwa bado tupo kwenye story ya Simba na fainali na matukio mbalimbali ambayo yanajitokeza, na jana tumeona Simba wamekuja, wamewasili nchini wakitokea Afrika Kusini, na hao wana huduma zao ambazo wanazitoa kwa watu ambao hawaishi
Yeah.
Simama kwanza, pisha mgeni, simama.
Tanzania, umeona. Kwa hiyo pia ni nyakati nzuri ya kuzungumza
Anatoa maelezo.
Njoo hapa.
nao, ikiwezekana hata Berkane kule Morocco, twende nao, twende na TCB.
Ala, TCB kama nimeona watu fulani wakiwa na dinari wakati fulani. Wakati
Ni perception ambazo mashabiki wengi wako nazo, wanaamini kuanzia away ni faida na ukija kumalizia mchezo nyumbani kwako ni faida nyingine, ila kwenye fainali yao ya kwanza ya mwaka 93 mazingira yalikuwa hivi, wameanza away, wametoka sare ya bila bila, wamekuja hapa wamenyongwa chuma mbili.
Kabisa.
Kwa hiyo mpira unaweza kukupa chochote unachokitaka kama utakuwa una maandalizi sahihi.
Yeah.
Tunazungumza ni Simba ambayo kama unakumbuka msimu wanatolewa na Jwaneng Galaxy walishinda away 2-2, walikuja hapa wakanyolewa vizuri tu. Kwa hiyo sidhani kama inaweza ikawa ndo sababu kubwa ya wao kuamini kwamba wanaweza kuupata ubingwa.
Ndio.
Msimu ambao Young Africans anacheza fainali alifungwa hapa hapa, kaenda kule away ndo kaenda kushindia huko. Kwa hiyo chochote kinawezekana, kikubwa ni maandalizi ya timu yako yamefika kwenye level gani. Unaamini unaweza kucompete na huyo mpinzani unaenda kukutana naye, wachezaji wako watakuwa timamu mpaka kufikia siku ya mchezo wa fainali, kwa sababu bado kuna michezo hapa katikati ya ligi. Wachezaji wako tegemezi ambao unataka wapambanie ligi, wapambanie CRDB, ndo hao hao unategemea kwenda kupambania Confederation.
Yeah.
Kwa hiyo kikubwa ni kuomba tu wasipate injuries wale wachezaji ambao ndo tegemezi kwenye timu yao. Imagine leo tunasema Mpanzu labda anaumia mpaka mwisho wa msimu, hiyo pressure ya mashabiki namna itakavyoongezeka.
Yeah.
Unawaza leo mtu kama Chamu au Hamza mmoja anaumia mpaka mwisho wa msimu. Yaani kuna namna unaona kabisa hata ile hali ya kujiamini ya mashabiki kwamba tunaanzia wewe tutakuja kucheza hapa tutashinda ubingwa, na yenyewe inaweza ikapungua. Kwa hiyo bado naamini kwenye maandalizi ya timu kama ambavyo wameiandaa timu yao kutoka hatua ya kwanza kabisa wanacheza na Triple, ile momentum waliokuwa nayo, Umoja waliokuwa nao mpaka leo tunazungumza, wanaenda kucheza mchezo wa fainali.
Ndio.
Kama utaendelea kuwepo ule mshikamano, kusikilizana, kuelewana, naamini wanaweza wakafanikisha jambo lao, ila wakumbuke wanacheza na mpinzani ambaye ameshacheza fainali mara kibao, anajua raha ya kushinda ubingwa na anajua namna ya kushinda ubingwa wenyewe.
Ndio.
Kwa hiyo wana mtihani mkubwa na wana kazi ngumu ya kufanya. Mimi bado mechi naiweka 50-50 kwa sababu kila mtu ana eneo lake la kutamba, kila mtu atacheza nyumbani na kila mtu ataenda kucheza ugenini. Karata zako wewe unazichanga vipi?
Yeah.
Mechi yako ya kwanza unaiamua vipi? Kwa sababu mechi ya kwanza ndio inakupa picha ya mechi yako ya pili unaenda kuichezaje.
Ndio.
Hapo hapo kwenye huo mwangaza huo, sio ndio uone kama kuna faida kwamba wanaweza wakaamua, ama kama ambavyo timu nyingi za Afrika zimekuwa zikifanya kwamba unaenda ugenini, wewe unaenda kwanza kumsoma mpinzani wako huku ukijilinda, lakini unavyorudi nyumbani sasa ndio unaweza kuifanya kazi yako vile ambavyo inatakiwa kufanyika.
Kama Simba atapata matokeo, yes,
Sio kwamba hiyo ndio faida ambayo inazungumzwa hapo.
wanaweza kuwa wanaizungumza hiyo faida, ila tukumbuke unacheza na nani fainali. Yaani ukiwa unacheza na timu ambayo na yenyewe ina muonekano kama wa kwako, unaanza toka mwaka 93 ndo fainali unakuja kucheza leo, hata format ya mashindano imebadilika.
Yeah.
Mtu ambaye amecheza fainali kwenye miaka 5 hapa na fainali kadhaa ameshashiriki, ana nusu fainali kibao ambazo wewe umeziwinda zaidi ya miaka 10, umekuja kuipata nusu fainali msimu huu. Huo utofauti unakuwepo, hiyo experience ya namna ya kucheza unakuwepo, ila bado haiondoi kwamba Simba anaweza kushinda, kwa sababu dakika 90 ndio zinakuja kutengeneza tena experience mpya, kwa sababu hizo experience hazitokei tu, zinatengenezwa na kile ambacho kinafanyika. Kwa hiyo bado mimi mechi naiweka 50-50. Chochote kinaweza kutokea. Kikubwa ni mentality ya wachezaji. Huu ni mchezo wa fainali.
Yeah.
Effort walioitumia kwenye nusu fainali, effort walioitumia kwenye hatua ya makundi, wakaitumia kwenye mchezo wa fainali ambao wanaenda kucheza away. Vinginevyo tutakuwa tunazungumza biashara ile ya 93, mmeanzia away sare ya bila bila, mmekuja hapa gongo zenu mbili, mmeenda nyumbani.
Yeah.
Kwa hiyo kila kitu kinawezekana kwenye football, ila mpinzani unacheza naye pia ni tahadhari nyingine.
Tunafahamu ya kwamba mnyama Simba amekwisha kwenda hatua ya fainali na tayari mpinzani wake ni RS Berkane kutokea Morocco, na mchezo wa kwanza Simba ataenda kukipiga Morocco, lakini mchezo wa pili utapigwa jijini Dar es Salaam kwa sababu kwa uhakika taarifa zimetoka kuhusiana na marekebisho ya uwanja wa Mkapa kwamba sasa hivi uko tayari kwa ajili ya mchezo. Lakini kubwa zaidi amezungumza Jemedari Said, mchambuzi wa kimichezo huyu, kuelekea huu mchezo wa fainali. Maoni yake, mtazamo wake, anasema ukileta tathmini kuhusiana na level ambayo iko Simba na RS Berkane ni kama Simba wako juu, lakini ukitazama performance ama current form ya Berkane, lakini pia mafanikio ambayo wameyapata kwenye michuano hii ya kimataifa, Berkane ni kama ana nafasi kubwa tofauti na Simba. Tunasema kwamba anaingia kama favorite katika huu mchezo, huwa tunatumia lugha hiyo. Kuna mtu ambaye ama kuna timu anaingia kama underdog na kuna timu inaingia kama favorite. Mambo yanakuwa tofauti kwa namna hivyo, na tunaitazama Berkane namna ambavyo imeingia fainali, iliweza kumtandika mtu mabao 4 CS Constantine katika uwanja wa nyumbani kwao. Hivyo inaonyesha kwamba ni timu hatari, ni timu ambayo inajua nini hasa inakitaka katika michuano hii ya kimataifa, na hivyo Simba wanahitaji kujijenga vyema zaidi kuelekea mchezo huu wa fainali, kupambana iwe do or die, kuhakikisha kwamba wanazipata, wanashinda ama wanaondoka na kombe hili la shirikisho barani Afrika ambalo imekuwa ni historia kwa timu zetu za Tanzania kuweza kulipata. Yanga alienda fainali lakini akashindwa kuleta kombe nyumbani, na hivyo Simba anatazamwa ni nini hasa ataenda kukifanya kwa pointi hii. Tuambie maoni yako kwenye hili na wewe, lakini kubwa zaidi tu usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV.